It also needs to be absolutely clear that civilians are protected under international law wherever they are.
Turki akiwa mji mkuu wa Jordan Amman amekutana na waandishi wa habari na kueleza masikitiko yake kutokana na idadi ya vifo kuongezeka vya wafanyakazi wa shirika la haki za binadamu. Amewaambia wanahabari wafanyakazi wa shirika hilo wamefanya juhudi kubwa za kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa, lakini vifo hivyo vinawarudisha nyuma.
But it is clear that enduring peace and security cannot be delivered by the exercise of fury and pain against people who have
Taarifa hizo za vifo zinakuja kipindi hiki jeshi la Israel likiendelea kuvurumisha roketi kuelekea Gaza na kusababisha wananchi wasio na hatia kuendelea kufa kila uchao. Vifo vya wananchi hao vimewafanya ndugu na jamaa zao kuendelea kuzika miili ya wapendwa wao wanaouawa kwenye mashambulio yanayoendelea kufanywa na jeshi la Israel bila kupumzika. Baadhi ya raia wameanza kuondoka katika eneo la Gaza kujiepusha na madhara ya mashambulio yanayofanywa, hii ikiwa ni matokeo ya uamuzi wa jeshi la Israel kusema litakuwa linasitisha mashambulizi kila siku kwa saa 4. Juhudi za kusaka amani katika eneo la ukanda wa Gaza zingali zikiendelea kuchukuliwa sehemu mbalimbali, na tayari Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amekutana na kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kuangalia namna wanayoweza kushiriki kutuliza hali ya mambo katika eneo hilo. Nurdin Selemani, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.